BungeLaMaisha hapa Radio Maisha pekee.
Sasa hivi bila shaka watu wengi wako familia na siasa za Tanzania, ambapo hivi karibuni watakuwa wanafanya uchaguzi wao, na Rais Magufuli ametangaza kwamba atakuwa anawania kwa mara ya pili tena kama rais. Waliojitokeza basi kung'ang'ania kiti cha uongozi wa urais katika nchi ya Tanzania basi ni pamoja na Tundu Lissu, na kwa jina lake kamili ambaye alipewa na wazazi wake ni Tundu Antiphas Mughwai Lissu. Kazaliwa Januari tarehe 20 back in 1968. Tunavyoongea leo hii ana umri wa miaka 52. Kuna wakati ambapo alipigwa risasi 16 na watu wasiojulikana, akapata matibabu hospitali, akasafirishwa hadi hapa jijini Nairobi, akapata matibabu, akapona, akarudi kwao. Lakini pia baadaye ikasemekana kwamba maisha yake yako hatarini, na hivi sasa tunavyoongea yuko Ubelgiji, na itakuwa tunaongea naye katika Bunge la Maisha asubuhi ya leo. Kiongozi, habari ya asubuhi?
Salama kaka Bilimia, habari ya Nairobi?
Nairobi kuko shwari, sijui Ubelgiji kukoje?
Huku kuko shwari vile vile, jua kali huku sasa.
Ni saa ngapi hivi tunavyoongea?
Hivi tunavyoongea hapa ni saa 1:20 kwa saa za Ulaya ya Kati.
Za Ulaya ya Kati.
Ndiyo.
Na pengine unaendelea salama kiongozi mheshimiwa?
Naendelea vizuri kaka, naendelea vizuri sana. Yeah.
Hivi tunavyoongea wengi haukuwa wanafahamu kwamba uko Ubelgiji. Pengine labda ulienda Ubelgiji lini na ulienda kutafuta nini kule?
Nilikwenda Ubelgiji tarehe 6 Januari mwaka 2018 nikitokea Nairobi Hospital, na nilikuja huku Ubelgiji kwa ajili ya kuendelea na matibabu baada ya kukaa miezi 4 Nairobi Hospital nikitibiwa kwa lile jaribio la kuniua la tarehe 7 Septemba ya mwaka 2017.
Naam. Naam. Naam.
Kwa hiyo nikusahihishe kidogo. Nilipotoka Nairobi sikurudi Tanzania, nilikuja Ubelgiji.
Naam. Moja kwa moja.
Sijakuwepo Tanzania tangu tarehe 7 Septemba niliposhambuliwa ya 2017.
Na hivi tunavyoongea angalau unaendelea vizuri, una respond vizuri na mwili wako umerespond vizuri?
Nimeshapona kwa kweli. Of course ukipigwa risasi 16 mwilini mwako, mwili haubaki kama ulivyokuwa kabla hujashambuliwa. Kwa hiyo mwili wangu una majeraha mengi sana, una makovu mengi sana.
Naam.
Na mguu mmoja umekuwa mfupi kwa sentimita 7. Kwa hiyo nachechemea kidogo nikitembea, lakini otherwise nimeshapona.
Pengine Tundu, nikuulize, hiyo siku ambayo ukipigwa risasi ilikuwa uko katika harakati zipi, na pengine mpaka leo ushafahamu waliokushambulia?
Hili swali zuri sana na nimelijibu mara nyingi sana. Siku napigwa risasi nilikuwa bungeni, nilikuwa mbunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Naam.
Na siku hiyo nimekwenda bungeni asubuhi.
Naam.
Ilipofika wakati wa kwenda chakula cha mchana saa 7 pale, basi nikachukuliwa na dereva wangu tukawa tunarudi nyumbani. Mimi nilikuwa mnadhimu mkuu wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, kwa hiyo ninakaa kwenye nyumba ambayo nimepewa na bunge, ambayo ni sehemu ya makazi ya viongozi wa serikali.
Naam.
Kwa hiyo mle kuna mawaziri, kuna baadhi ya wabunge na kuna naibu spika na viongozi wengine. Kwa hiyo ni makazi ambayo yanalindwa sana,
Naam.
yanalindwa muda wote, usiku na mchana. Na nimekuwa pale tangu mwaka 2010 nilipochaguliwa kwa mara ya kwanza kuwa mbunge. Kwa hiyo wakati tunarudi nyumbani tukagundua kwamba nafuatiliwa nyuma na magari mawili
Yanakufuata nyuma kule.
yananifuata nyuma. Dodoma, mji mkuu wa Tanzania, ni mji mdogo sana.
Naam.
Sio Nairobi wala sio Dar es Salaam au sio Arusha. Kwa hiyo ukikatisha mitaa miwili mitatu, ukislow down, mtu aliyeko nyuma yako ana slow down, ukipiga hivi unajua tu kwamba hawa watu wanakufuatilia.
Wanakufuata. Naam.
Na mimi walikuwa wamenifuatafuata sana kwa muda mrefu tu, kwa sababu nilikuwa nimesumbuliwa sana serikali kipindi hicho.
Naam.
Kwa tukajua kwamba tunafuatiliwa na watu wako kwenye magari mawili. Sikushituka sana
Naam.
kwa sababu nilijua. Halo?
Naam, nakupata sasa hivi kidogo network yako ilikuwa inasumbua.
Nasema basi tukaenda nao hivyo hivyo mpaka tukafika mahali napokaa.
Naam.
Sasa siku hiyo
Naam.
huo ulinzi ambao huwa upo muda wote, walinzi wanakuwepo getini muda wote,
Naam.
tukakuta hawapo.
Na hawakukujulisha na hukujua kwamba huwa hawatakuwa.
Ni geti kama nilivyosema ni makazi ya viongozi wengi.
So it's a gated community.
Ni gated community.
Naam.
Basi tukakuta geti iko wazi, tukaingia tukapitiliza na hawa watu waliokuwa wananifuata nyuma. Gari moja ikasimama nje ya geti, nyingine ikaingia na mimi. Tukaenda mpaka kwenye apartment block napoishi.
Naam.
Sasa nilipopaki sikutoka, nikawa nataka kujua hawa ni kina nani.
Na ulikuwa kuna security wako by the way?
Hapa sisi hatuna security, sisi wabunge wa Tanzania hatuna security.
Wow.
Na jambo kama hili lilikuwa halijawahi kutokea mahali popote katika nchi yetu. Kwa hiyo hakukuwa na, yaani huwezi kafikiria kwamba kitu kama hicho kinatokea. Kwa sababu nilikuwa na dereva wangu tu.
Naam.
Basi nikakaa kwenye gari. Hawa watu wakasimama nyuma yangu hapa kwenye gari, hawakutoka na wao.
Naam.
Wakasubiria, walikuwa wanasubiria nitoke nafikiri.
Naam.
Walipoona sitoki, basi mmoja akatoka kwenye siti ya nyuma akaenda kwa mbele kule akazungumza zungumza kidogo na mtu aliyekuwa mbele yake kwenye mbele ya gari, alafu akarudi ndani ya gari na sekunde tu akatoka na mwenzake.
Naam. Naam.
Wana bunduki. Basi hapo ndio ikawa Patashika.
Ukaziona haswa bunduki zenyewe? Bunduki zenyewe uliziona?
Niliziona kabisa.
Aina gani?
Bunduki za vita hizi nani, Kalashnikov.
Naam.
AK-47. Hizi ni bunduki za kawaida kabisa, wanatembea nazo watu wa mapolisi wa kwetu, wanajeshi.
Naam.
Ni bunduki sio za kuwindia, hizi ni bunduki za vita. Basi wakaachia bwana.
Wakaanza kumimina gari lako pale.
Wakaanza kumimina, wakapiga piga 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 kelele.
Wow.
Basi alafu magari mengine yaliyokuwa pale kwenye parking lot wakayapiga risasi, na ya kwangu hiyo wakapiga risasi, piga matairi yani, ili kuhakikisha kwamba pengine kusiwe na mtu
Naam. Usikimbizwe hospitalini yani. Naam. Naam.
Basi sasa yule nani mfanyakazi wangu wa nyumbani alikuwa ananisubiri nipande juu kwenye nyumba nikale.
Naam.
Aliposikia kelele ya risasi ile akashuka chini mbio.
Naam.
Ndio akakuta nimeshajeruhiwa vibaya, dereva wangu ameruka nje.
Naam.
Basi wakakimbia kwenye bloku ya pili, anakaa naibu spika wa bunge. Mfanyakazi wake ana gari na aliwahi kuwa mfanyakazi wangu bunge la 2010 15.
Naam.
Basi wakamwambia nani, njoo chukua gari tumpeleke kaka hospitali, ameshambuliwa.
Ukawahi kule.
Kwa hiyo nikakimbizwa hospitali. Bahati nzuri Dodoma ni mji mdogo.
Naam.
Kwa magari sio mengi sana. Kwa nilifika hospitali, nafikiri kati ya kushambuliwa na kufika hospitali pengine dakika kama 20 hivi, haikuwa muda mrefu sana navyofikiria.
Ukapata huduma ya kwanza haraka upesi pale.
Nikaingizwa huko. Baada ya hapo nimekuja kuamka Nairobi wiki moja baadaye.
So kufikia sasa ni haujajua ni kina nani basi walipanga, ama hujapata fununu wala uchunguzi haujafanywa?
Siwafahamu kwa majina na kwa sura pengine siwafahamu,
Naam.
lakini najua ni kina nani waliotumwa na nani waliowatuma na kwa sababu gani walitumwa waniue.
Sababu ilikuwa ni ipi?
Masaa mawili kabla sijashambuliwa,
Naam.
Rais Magufuli alikuwa anazungumza na taifa, alikuwa anapokea ripoti fulani ya bunge.
Naam.
Rais Magufuli akizungumza huwa anazungumza live.
Naam.
Sasa kwenye hotuba yake akawa anazungumza juu ya vita yake ya kiuchumi, anasema tuko kwenye vita ya kiuchumi. Sasa kwenye vita ya kiuchumi mkiwa vitani, mtu akiwasaliti,
Naam.
mtu huyo hastahili kuishi.
Alisema kwa mdomo wake.
Unaona? Kwa mdomo wake on live television. Na akasema kwamba huyu mtu anayepiga piga kelele huyu tumemfuatilia kwenye mawasiliano yake, tumejua anazungumza na nani, anazungumza na hawa watu wenye migodi, tunafahamu kila kitu.
Naam.
Watu ambao wanasaliti nchi.
So kwa ufupi unashuku kwamba yeye ndo alipanga jaribio la mauaji yako.
Nimekuja kuambiwa baadaye actually kwamba sio tu alizungumza kwenye televisheni, lakini vile vile amri ilitoka kwake.
Naam.
Amri ilitoka kwa Rais John Pombe Magufuli.
Tukisonga mbele kidogo.
Ndio maana
Naam.
haya majengo ya wanayokaa viongozi wa serikali yake, ulinzi uliondolewa.
Naam.
Hakukuwa na ulinzi kabisa. Na ndio maana hakuna uchunguzi wowote uliofanyika
Hadi leo.
hadi leo. Ndio maana waliondoa CCTV kamera baada ya kushambuliwa, watu wakasema aha, kuna CCTV kamera pale, zinasemaje?
Tutawaona. Naam.
Na polisi wakasema kweli tumezipata. Hawajawahi kusema ziko wapi mpaka leo.
Pengine mheshimiwa, tukisonga mbele, Juni tarehe 29 mwaka jana, kiti chako cha Singida kiliambiwa kwamba sasa kiko wazi kwa sababu hawajakuwa na uwezo wa kuhudhuria vikao vya bunge.
Ndio. Ndio.
Pengine kufikia sasa bado wewe ni mbunge au la?
Ndio. Baada ya kufutwa ubunge unakuwaje mbunge tena kaka? Kwa hiyo tangu tarehe 29 Juni mwaka jana
Naam.
niliacha kuwa mbunge. Lakini kaka Billy Mia,
Naam.
mimi na hiyo ni uthibitisho mwingine wa nani aliyehusika na jaribio la kuniua. Mimi nimeshambuliwa nikiwa bungeni
Naam.
kama na nilivyoeleza.
Kidogo tutakupoteza Mheshimiwa Tundu Lissu.
Nimekupata.
Naam, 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 naam.
Mimi nimeshambuliwa nikiwa kazini,
Naam.
nikakimbizwa Nairobi, sijitambui. Nimekaa hospitali miezi 4 Nairobi,
Naam.
sijawahi kutibiwa hata mara moja na serikali,
Hata uongozi, spika ama watu wa serikali hawajakupigia simu kukujulia hali wala kuku.
wakati sheria inasema. Alikuja makamu wa rais wakati Rais Uhuru Kenyatta anaapishwa.
Naam.
Makamu wa rais wa Tanzania alikuwa Nairobi, na alipotoka kwenye sherehe ya kumwapisha Uhuru alikuja hospitali. Kwa rais, makamu wa rais alikuja kuniona, lakini hakuna kiongozi wa bunge, hakuna kiongozi mwingine wa serikali, hakuna.
Naam.
Nakwambia sheria inasema nitibiwe na kwa fedha ya bunge.
Naam.
Walikataa kata kata
Wow.
kata kata.
Na kufikia sasa Mheshimiwa Tundu,
Na baada ya hapo wakanifuta ubunge.
naam. Una mipango ya kurudi Tanzania, na kama mipango ipo basi ni lini? Maanake kuna wakati pia unasema kwamba unaona kwamba maisha yako yako hatarini, kwamba unaona kwamba ukirudi kule unaweza angamizwa. Pengine una mipango ya kurudi Tanzania na ni lini?
Nina mpango wa kurudi Tanzania. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi mkuu.
Nimeshatangaza nia ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano kupambana na Magufuli.
Naam.
Watanzania wakikubali tumuondoe madarakani.
Naam.
Kwa hiyo nitarudi Tanzania.
Lini?
Lini? Nafikiri hilo ni jambo ambalo tunalizungumza kwa ndani, si jambo nataka kulizungumza hadharani kwa muda huu, isipokuwa lazima nitarudi Tanzania kuja kukabiliana na Magufuli kwenye uchaguzi mkuu.
Tunaelewa kwamba bara la Afrika, kama kwa mfano mtu anataka kiti, lazima upige kampeni, uwe pale kwenye nchi, basi wananchi wakuone na uuze sera zako. Hivi sasa uko nje, uchaguzi mkuu uko karibu, utapata muda mwafaka wadhani wa kuweza kupiga kampeni na kuchukua kiti na kumwondoa Magufuli madarakani?
Ndio. Kwa vyovyote vile ikifika nikipitishwa kama mgombea, kwa vyovyote vile itabidi nirudi Tanzania, kwa sababu inatakiwa upitishwe.
Naam. Naam.
Ukishapitishwa na chama chako inabidi ukachukue fomu za uteuzi kwenye Tume ya Taifa ya Uchaguzi, uzijaze, uzisaini, upate wadhamini 2,000 katika mikoa 10 ya Tanzania.
Naam. Naam. Naam.
Inabidi upige kampeni, uende kwenye mikutano ya hadhara kila sehemu kwenye nchi, uombe watu kura. Kwa hiyo hii haiwezi ikafanyika kidijitali, lazima nitarudi Tanzania kwa ajili ya kufanya kampeni.
Na ukiongea na chama chako unaona kwamba una nafasi nzuri ya kupewa tikiti ya chama cha Chadema?
Nafikiri nina nafasi nzuri.
Naam.
Tuna kwa mara ya kwanza katika historia ya chama chetu mwaka huu tuna wagombea wengi sana.
Naam.
Tuko 11. Na 11 manake ni kwamba kuna ushindani mkubwa, lakini nafikiri nina nafasi kubwa ya kuwa mteule wa chama kwenye kugombea nafasi ya rais.
Naam. Pengine maoni yako kuhusiana na Edward Lowassa kujiunga na CCM ama kurudi CCM unayachukuliaje?
Mimi binafsi sikushangazwa sana na Edward Lowassa kurudi.
Kisa?
Edward Lowassa alikuwa mwana CCM, amekulia ndani ya CCM miaka yake yote, na hawa watu hawajazoea shida ambazo sisi tumekuwa tunakumbana nazo kwa miaka 28 hii ya mfumo wa vyama vingi vya siasa Tanzania.
Naam.
Kwa hiyo aliposhindwa kupata urais na akaja kugundua jinsi ambavyo maisha ni ya shida katika upinzani, mkwe wake amekamatwa akafunguliwa mashtaka makubwa ya jinai, biashara zake zimesimamishwa, anasumbuliwa kila siku.
Naam. Naam.
Mzee wa watu akaona shida yote hii ya nini, akaamua kubwaga manyanga kama wanavyosema Waswahili.
No.
Kwa hiyo mimi sikushangaa hata kidogo.
Naam.
Maisha katika upinzani wa Tanzania ni maisha magumu sana, na watu ambao wamekulia kwenye uraha za utawala kama wana CCM hawa, ni vigumu sana kuhimili vishindo vya na shida za upinzani.
Naam.
Na sio yeye tu aliyerudi, ni pamoja na waziri mkuu mwenzake Frederick Sumaye.
Ukiongea masuala ya upinzani, tofautisha kwamba pia wapinzani ama viongozi ama vyama vya upinzani pia viruhusiwi kuweza kuweka mikutano ya hadhara na kuweza kuongea na raia. Pengine masuala kama haya yanahujumu vipi pia masuala ya maendeleo pale ya Tanzania?
Hapo umeuliza swali zuri sana.
Naam.
Kwa miaka 5 hii tangu Rais Magufuli ameingia madarakani, amezuia, yeye na serikali yake wamepiga marufuku shughuli za kisiasa za kisheria za vyama vya upinzani.
Naam. Naam.
Yeye na chama chake anafanya mikutano, amemiliki televisheni zote nchini, utafikiri ni mali yake binafsi. Wao wanafanya shughuli za kisiasa, lakini sisi ukijaribu kuitisha mikutano hata ya ndani, mara nyingine unakabiliana na wana usalama.
Naam. Naam.
Kwa ametupitisha katika tanuru la moto mkali kabisa. Ni mimi ambaye ninafahamu historia ya Kenya,
Naam.
wewe utaelewa ni Mkenya. Mahali ambapo tumepitia sasa ni mahali ambapo Kenya ilipitia katika miaka ya 80 ile ya Moi na Nyayo.
Naam.
Na kutesa watu na kupoteza watu na kuua watu. Ile miaka ya shida kabisa ya Kenya ndiko tuliko sasa hivi.
Swali ambao wananchi wengi wanajiuliza wa Afrika ni kwamba Rais Magufuli amejitokeza kama rais ambaye ni mchapakazi, kwamba hapa kazi tu ndio ilikuwa lengo lake ama ilikuwa nguzo yake ya kupata urais kule, na alionekana kwamba ni rais ambaye amependwa sana na Watanzania na anachukua hatua kadha wa kadha, yani rais ambaye yuko hands on. Inakuwaje kwamba unamtoa na taswira tofauti tofauti hivi, Tundu?
Hapa kazi tu. Kwanza hiyo slogan yenyewe ya hapa kazi tu,
Naam.
inabidi ielezwe kidogo. Tulipopata uhuru tulikuwa tunaimba uhuru na kazi,
Naam.
uhuru na maendeleo, uhuru na umoja.
Naam.
Unanipata?
Nakupata.
Sasa ya Magufuli, Tanzania ya Magufuli ni hapa kazi tu. Sasa hapa kazi tu, hata watumwa walikuwa wanafanya kazi, watumwa wanafanya kazi sana.
Wamefanya
Watu walikuwa wakisimamiwa na Waingereza miaka ile Kenya na Tanganyika na Uganda.
kidogo na kupoteza Tundu, kidogo na kupoteza kwenye mawasiliano. Halo mheshimiwa.
Hello?
Naam, sasa nakupata. Unasema kwamba hiyo slogan ni ya kitambo bado.
Hii slogan ya hapa kazi tu inaashiria jinsi ambavyo aina ya mtu mwenyewe.
Naam.
Hapa kazi tu manake ni kwamba hakuna kingine zaidi ya kazi, hakuna uhuru, hakuna haki, hakuna siasa. Unanipata?
Lakini mheshimiwa, Wagala wanasema wahenga kwamba mgala muue lakini haki yake mpe. Kwamba Magufuli ameleta Tanzania viwanda.
Ndio.
Hapo kweli uongo?
Nani amekuambia Tanzania ni nchi ya viwanda? Kwa tafsiri yake na serikali yake, kwa taarifa yako Bwana Bilimia, Tanzania ukiwa na cherehani 4 unaambiwa wewe ni una kiwanda.
Naam.
Cherehani 4.
Ni katika kukutia moyo ili upanuke zaidi.
Huko ni kutiana moyo, ni kutiana ujinga. Hivyo viwanda wanavyo hakuna.
Ni viwanda mdomo tu.
Ni kelele tu. Viwanda ambavyo Tanzania inavyo leo baada ya miaka 5 ya kuitwa Tanzania ya viwanda, ni viwanda ambavyo aidha vilijengwa wakati wa Kikwete au Mkapa, au vilianza viliwekewa utaratibu wakati ule, na sio vingi sana.
Naam. Naam. Naam.
Tanzania ni nchi ya kilimo kama ambavyo ilikuwa miaka yote ya tangu tupate uhuru na kabla ya uhuru.
Naam. Mheshimiwa, nakupata.
Unanipata?
Mheshimiwa, tukiruka katika masuala mengine, sasa hivi ulimwengu mzima unapambana na janga la COVID-19 ama corona ukipenda. Pengine unapenda jinsi Afrika ama pia Tanzania kwa ujumla na Rais Magufuli anashughulikia swala zima la COVID-19 pale Tanzania?
Ndio. Sijapenda hata kidogo.
Kwa nini?
Sisi Tanzania tofauti na Kenya na Uganda na watu wengine, sisi Tanzania hakuna mtu anayejua mpaka sasa hivi.
Naam.
Hakuna mtu anayejua tuna wagonjwa wangapi,
Naam.
wameambukizwa wangapi,
Naam.
wamekufa wangapi, hospitali gani inayotibu wagonjwa,
Naam.
na yote hii haijulikani. Hakuna taarifa yoyote tangu tarehe 29 Aprili, kwa sababu serikali ya Rais Magufuli imesema hakuna taarifa yoyote itakayotolewa hadharani kwa kuhusiana na ugonjwa wa COVID-19.
Naam.
Sasa
Naam.
tunafahamu watu hospitalini kote wameandikiwa barua na serikali, wamepewa ujumbe na serikali.
Kwamba
Mtu ambaye ana dalili za COVID-19 hachukuliwi hospitali, akifia nje ya hospitali hapimwi,
naam.
akifa ndani ya serikali ndani ya hospitali hata nini hatapimwa. Yaani ni tunaomba Mungu kama alivyosema rais mwenyewe, Hii kitu dawa yake ni kwenda makanisani na misikitini kuomba Mungu.
Naam.
Sasa katika karne ya 21,
Naam.
nchi yenye rais anayesema ana PhD katika kemia,
Naam.
kuamini kwenye mambo ya kwamba unaweza ukatibu ugonjwa unaoua watu kila mahali duniani, unaweza ukautibu kwa maombi, kwa maombi ya Mungu.
Kwa hivyo hujapendezwa kabisa na jinsi rais anashughulikia swala zima la COVID pale Tanzania.
Rais mwenzake Museveni alisema Mungu ana mambo mengi sana ya kuhangaikia na walimwengu, hana muda wa kuhangaika na idiot, hana muda wa kuhangaika na wajinga wasio ambao hawachukui tahadhari za kujikinga na nani.
Naam. Mheshimiwa Tundu, sijui kama umeongea na Mbowe hivi karibuni, pengine anaendelea vipi?
Anaendelea vizuri kidogo.
Naam.
Majuzi hapa siku ya Alhamisi amefanyiwa operation ya jicho. Na kama unavyofahamu alifanyiwa na operation ya mguu walikomuumiza. Kwa hiyo yuko chini ya uangalizi wa kitabibu baada ya yaliyotokea tarehe 8 siku ile.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa Tundu kuweza kuongea nasi. Kwa hivyo unasema wewe bwana unakuwa rais wa Tanzania liwe liwalo. Kwa mfano ukipata tikiti.
Sijasema nitakuwa Tanzania liwe liwalo. Ukisema hivyo
Naam.
Unakosea sana.
Na kuwekea maneno mdomoni.
Hunitii maneno mdomoni, unakosea sana. Ukisema liwalo ni maana yake ni kwamba hata ikibidi kuua watu, hapana, hapana.
Naam. Naam.
Kuna mambo ambayo lazima tuyafanye nini, tuyaheshimu. Ninataka kuwa rais, nitaomba niwe rais wa wananchi wa Tanzania, nitende haki, nishinde kwa haki.
Naam.
Nishinde kwa haki.
Kwa haki. Na una imani kwamba
Nishindwe kwa haki.
haki. Naam.
Kitu ambacho sitakikubali ni kushindwa kusikokuwa kwa haki, na vile vile sitakubali kushinda kusikokuwa kwa haki.
Naam. Naam.
Kwa hiyo nataka niwe rais wa Tanzania katika mazingira ya uchaguzi ulio huru na wa haki.
Naam.
Nishindwe kwenye uchaguzi ule katika mazingira ya uchaguzi ulio huru na wa haki. Basi.
Shukuru sana Mheshimiwa kuweza kuongea nasi.
Karibu sana.
Katika Radio Maisha wa Kenya. Amekusalimia, salimia Tanzania. Na huko vipi? Maana sasa hivi kuna masuala ya ubaguzi wa rangi, pengine umekaa nje muda mrefu sana hapo, umepata tatizo lolote labda la kubaguliwa kwa rangi?
Hapana kaka, hapana. Nafahamu hizi nchi zilizoendelea kuna matatizo mengi sana ya ubaguzi. Lakini ni ubaguzi ambao umekuwa, wanasema Waingereza, umekuwa institutionalized.
Naam.
Huoni kwa macho kama ilivyokuwa miaka ile ya ukoloni, miaka ya nyuma. Lakini upo. Sasa inabidi uwe sisemeje, mimi sijapata hiyo experience ya moja kwa moja.
Naam.
Lakini nafahamu upo.
Nimeshukuru sana Mheshimiwa kuongea nasi, kila laheri na katika harakati zako za kuposema ushapona, sio? Tukutakia kila laheri katika harakati zako za kisiasa kule Tanzania.
Nashukuru, naomba unipe sekunde 2-3 ni washukuru wa Kenya.
Naam.
Nishukuru serikali ya Kenya.
Naam.
Nishukuru madaktari na manesi na wauguzi walionitibu Kenya.
Naam.
Na Wakenya walionitolea damu. Mungu awabariki sana. Mungu
Kama kutakuwa na tatizo la mawasiliano na Mheshimiwa Tundu Lissu.
Twende vizuri.
Asante sana Mheshimiwa kuweza kuongea nasi. In case of anything tutakuwa tukutafuta baadaye pia tuweze kuongea zaidi na Wakenya na Watanzania kwa ujumla ambao wanasikiza online.
Asante sana kaka.
Asante sana. Amekuwa Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye alikuwa mbunge wa Singida Tanzania kule kupitia chama cha Chadema, lakini Juni tarehe 29 mwaka jana Alipoteza kiti chake kwa sababu hakuwa amehudhuria vikao vya bunge, kwa sababu Tanzania wanasema kwamba ukikosa vikao vya bunge kadhaa, basi kiti chako kinakuwa declared vacant na mtu mwingine basi ataweza kuwania. Umesikia akisema kwamba bwana, yeye anajua kwamba aliyepeana agizo la yeye kupigwa risasi na kuuawa, anasema kwamba ni Rais Magufuli, kwamba hataki harakati zake. Anasema japo yuko nje, lakini anataka kuwania kiti cha urais katika nchi ya Tanzania, kama kwa mfano chama chake cha Chadema kitampatia nafasi kuongoza. Kuhusiana na viongozi ambao wamerudi katika chama cha CCM ambao walikuwa upande huu mwingine, sema kwamba zile frustrations za serikali kuu ndio zimewafanya kwamba wabwage manyanga, kutumia maneno yake, warudi katika chama kinachoongoza cha CCM, Chama cha Mapinduzi ambacho kimekuwa kiongoza Tanzania kwa muda mrefu zaidi. Je, atatoboa Tundu Lissu kuwa rais wa Tanzania? Ile taswira ambayo anatupatia kuhusiana na Rais Magufuli, je, ni ya kweli? Tutakuwa tunanipigia.